Natumikia taifa ikiwa ni moja ya majukumu, nipo tayari hata nikifa juu ya sayari. Silaumu, aliniambia ulinzi wa raia mali zake. Kisikia kalia basi linda mali zake, kisikia kaibiwa basi linda uhai wake, kibidi muonyeshe njia weze pita, ende zake, ende kwake akiwa salama salama na roho yake, afike kwake akiwa salama, gharama gari lake, dereva dhibiti mwendo wa salama, abiria wake, barabara ikiwa salama, trafiki ndo kazi yake. Kazi yako ukiwa kama raia, zingatia bila shuruti wanaotii wa sheria, sio kwa mabuta vipitiza ghasia kwenye uhuru wa bunduki. Amani na kimbia, amani takimbia, sifiche watu ndani, kwa kazi yangu naletewa adui hadi nyumbani. Ukiwa kama hujui tafakari, kwa hii amani unayoiona ni majukumu ya askari. Hali tulivu kwa siku tuitetee amani, yalipo majivu moto sichochee majani, ikisikika vita nyikani tuombe amani, kukiwa na vita tusonge mbele, nende vitani. Vita ya ujambazi na uporaji mambo sasa. Waliopo Central wamekosa uhuraji na mipaka, wape jembe wa kalime, uzururaji kwa mipaka, heshima imerudi Central, of course, saluti Mtanza. Na hii ni baada ya vita, kamanda narudi home kwa shahada na sifa na lile sanamu la vita ni mfano halisia wangu kilitazama kwa picha. Kama haufahamu jaribu tazama ukifika, ile sura navaa kautesi nimepata kabisa.
Yes.
Walishasema nimekufa kwa vita, ni story ya gazeti kama alivyokufa.
Asante.